Oh yes, oh yes, praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Uko namna gani? Good afternoon. Naona masaa pia yamesonga, karibu sana. May God bless you, may God do you well. Asante sana Prayer Major. Endelea kunitapia the screen maana niko peke yangu hapa. Na ni vizuri nimeona unaitwa Prayer Major na nimekuja kwa ajili ya maombi. Kwa hivyo unaweza nisaidia kwa kutap hiyo screen maana sijaona kama watu wangu wameweza kufika, na najua ya kwamba Mungu atakubariki. Kwa hivyo nakukaribisha mahali popote unanipokea kutoka, karibu sana. Naitwa Pastor Mwangi, nampenda Yesu maana yeye ameniokoa na ni Mungu mwaminifu. Amekuwa pamoja nami, ametembea pamoja nami, na kwa hivyo nikaonelea ni vizuri nikaweze kuja hapa ili tukaweze kuweka imani yetu pamoja na tukaweze kumuomba Mungu kwa ajili ya mambo ambayo yako katika maisha yetu, maana najua ya kwamba niko na imani ya kwamba whenever we pray, ama kila wakati tunapoomba huyu Mungu huwa anajibu maombi yetu. Na kama kawaida wale huwa wananifuata wanajua ya kwamba hii inakuanga ni siku ambayo nakuanga nimeitenga kwa ajili ya kuwaombea, na kwa hivyo ni vizuri ukiwa na jambo ambalo ungehitaji tukaliweze kulitaja kwa Mungu, unaniandikia mapema asubuhi inapofika every Tuesday asubuhi mapema unaniandikia katika namba yangu ambayo ninakuanga nimeiweka hapa 0768 999 721. So every Tuesday morning ukiamka, kama ungehitaji ya kwamba nikaweze kulitaja ombi lako ama hitaji lako, unaweza ukatumia hiyo namba. Nitaitaja tena 0768 999 721. Ukiniandikia ujumbe hapo, bila shaka rest assured, wakati ninapoingia katika maombi lazima nitaweza kukuombea. Ukiweza kuangalia hiki kijikaratasi kimejaa prayer request, na nimeweza kunakili yale ambayo watu wa Mungu wameweza kuiandika kwangu, na sina la kusema, maana najua ya kwamba bila shaka Mungu anakuja kutenda na ndiye ameweza kufanya tukaweze kujuana nawe hapa katika hii mtandao. Na kwa hivyo kabla tuweze kuingia katika maombi yenyewe na zile items ambazo naenda kuziombea, kama uko na yako unaweza ukaandika hapo katika comment section. Tuamini Mungu pamoja, na najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Asante sana Jacinta Jehia kwa sababu ya kushare. Make sure Investor Bishop, nisaidie pia kushare hii, nisaidie pia kutap the screen kama unaniona hapa. Kutap screen ni kufanya hivi katika hiyo screen yako, unaguza, utaangalia pale juu, utaona likes zinaendelea kuongezeka, ili tuweze kuomba kwa pamoja. Na najua ya kwamba niko na 8 prayer points ambazo nimeweza kunakili ama kuconsolidate kulingana na yale ambayo watu wa Mungu wameweza kuniandikia, na kwa hivyo hizo ndizo tutakuwa tunaomba, na kama kuna ingine ambayo itajitokeza hapa katika comment section pia najua ya kwamba tunaenda kuomba, lakini kwa sababu ya wakati wacha niweze kuanzisha kwa maombi tu general, and then tutaingia katika hayo maombi mengine. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili ya hii siku na haya masaa. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili yangu mimi binafsi kama mtumishi wako. Bwana, tumekuja ili tukakujulishe ambayo yako ndani ya mioyo yetu. Si ni wewe ulituambia ya kwamba tukuletee mizigo yote, nawe utaweza kutupumzisha. Mchana wa siku ya leo Bwana, tumekuja tunataka Unganisha imani zetu na hawa Bwana ambao wananitizama wakiwa mbali. Bwana, kama vile nimeingia katika madhabahu haya yako Bwana, ninaomba ukakutane na kila hitaji ambalo tutakaloliomba, maana ninajua ya kwamba wewe ni mwaminifu. Nimekuona Bwana ukijibu maombi ya wengi, nimekuona Bwana ukijibu maombi yangu, na hata siku ya leo najua ya kwamba unaenda kujibu, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Karibu sana my sister Muthoni Kanaruthu. Umefanya vizuri kwa sababu umekuja. Na kama haujaenda Ruth, hakikisha ya kwamba umesaidiana na mtu anaitwa Prayer Major, msaidie kutap the screen na pia kushare. Prayer Major, sijui kama umeshare hii broadcast kwako, pengine ndio hata wale wanakufuata pande ya kwako waweze kuja pande hii. Kwa hivyo Ruth, wewe ni mtu wangu mmoja ambaye unajua kile huwa tunafanya hapa, lakini kwa wakati huu nimekuja kwa ajili ya maombi. Najua hata pengine hukuwa. Asante sana Prayer Major, nimeona umeshare. Hata hawa wengine wako hapa. Ruth, share hii broadcast kwako na pia uendelee kutap the screen na ndio tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Niko na prayer point 8 ambazo nimeweza kuconsolidate. Nasema ya kwamba every Tuesday huwa na receive prayer request. Hii karatasi imejaa. Niko na watu 25, 25 people with different prayer items, na najua ya kwamba Mungu anaenda kufanya jambo, na kwa hivyo nataka tuweze kuingia katika prayer item number 1. And my prayer number item 1 ambayo nimeweza kuconsolidate kwa wale watu wengi wameweza kuandika hapa, ni financial breakthrough. Najua ya kwamba wakati huu ni wakati mgumu sana, na watu wanapitia mambo magumu, na tunahitaji financial breakthrough. Na kuna Mungu ambaye huwa ana provide. There is a God who provides. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Wafilipi pale chapter number 4 and verse 19, and my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Ati ya kwamba na Mungu wangu ataweza kukutana na mahitaji yenu yote. Maandiko haya Paulo alikuwa anaongea na wana Filipi, na alikuwa anawaambia ya kwamba msijali, maana ninajua ya kwamba my God is able to meet all your needs. And also we are going to believe in this, And with faith. Maana tulipokuwa hapa tulikuwa tunaongea siku nyingine tukasema God is about to answer our prayers. Na hii ni kumaanisha ya kwamba if God will meet all our needs, he is able to provide for us. He is able to provide us with the finances. The book of Deuteronomy chapter number 8 and verse 18 says, but remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth. Imagine my sister, imagine my brother. Ni Mungu tu huwa anatupea uwezo wa kutengeneza utajiri, wa kutengeneza pesa. Na kwa hivyo this afternoon we are praying, Lord, open the windows of heaven and pour out financial blessings. Grant us the wisdom to manage the resources and also to have the favor to prosper. My Father and my God, I bring to you this need that has been registered by your sons and your daughters. My God, they need finances. We need finances in our lives, in our businesses, in our families, in our churches, in our country, our Father and our God.
Tunahitaji pesa Bwana, na ninaomba adhuhuri ya leo na siku ya leo ya kwamba Bwana unaenda kutengeneza njia. Si ni wewe umesema katika maandiko yako ya kwamba uko na kila kitu ambacho tunahitaji. Nasi Bwana tunaamini, tunaunganisha imani zetu ya kwamba Bwana unaenda kuprovide, ya kwamba Bwana unaenda kuleta pesa katika maisha yetu. Tengeneza njia Bwana, wewe uliyetengeneza njia kule baharini, ukatengeneza njia kavu, wana wako wakaweza kupitia pale. Bwana, tengeneza njia kwa mmoja wetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Naona tunaendelea kuingia. Our prayer point number 2 is God, grace to do God's will, ama neema. Niliweza nasema hizi prayer point niliweza kuzichukua kwa wale ambao walikuwa wametuma their prayer request, na niliona kuna watu walikuwa wametaja ya kwamba wanahitaji neema ya kufanya mapenzi ya Bwana katika maisha yao. The Bible says in the book of Philippians chapter number 2 and verse 13, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Sio kwa bidii zetu, ni Mungu ambaye huwa anafanya haya. Maureen Gay, karibu sana, Mungu akubariki sana. Tunaomba, tuko katika maombi. We are in our prayer item number 2. So the book of Philippians chapter 2, let me have a take 2 says, verse 13, for it is God who works in you. Ni Mungu huwa anafanya kazi katika maisha yetu. Ni Mungu huwa anatusaidia kufanya mapenzi yake, maana yeye ndiye ameweza kutuumba na yeye ndiye ameweza kutuweka hapa duniani. Wahibrania 4:16 inasema, let us then approach God's throne of grace with confidence. Maana ni Mungu ambaye anatusaidia, si bidii zetu. Kwa hivyo kama tunatamani kufanya mapenzi ya Mungu, ni Mungu tu tutaomba aweze kutusaidia. Let us pray. Father, give us the grace and the strength to walk in your will, to obey your voice, and to fulfill your divine purpose. We know, our Father and our God, that you have placed in us the potential, the will to do what your word says. Sometimes, our Father and our God, because we are human, because we live with people, because we live in a real world, we are faced with temptations, and sometimes we fail to do your will. But this day and this afternoon, how we pray for the grace to do your will. Tusaidie Bwana, maana tunatamani kufanya mapenzi yako. Tusaidie ewe Mungu wetu, tukaweze kutenda kadiri na mapenzi yako. Tunapoendelea kuishi, tunapoendelea kufanya kazi zetu, katika mahusiano zetu, Bwana, katika kufanya kila jambo, tunatamani tukaweze kufanya mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are in our prayer point number 3. Kama umeingia, nimesema ya kwamba niliweza kuconsolidate hizi prayer items kutokana na wale ambao walituma. Our prayer point number 3 is about marriage restoration, ama ndoa zetu kuweza kurudishwa kwa pamoja, kuwe na mapatano katika ndoa zetu. Some people, they are going through stuff. I know there are some people right now, as I am ministering, they don't even understand what is happening in their marriages. Wengine tayari washaachana, wengine ndio nataka ukaweze kuelewa na Mungu ambaye anafanya urejesho. Kuna Mungu ambaye huwa anafanya Praise the name of the Lord. Kuna Mungu ambaye huwa anarudisha kile ambacho kiliweza kupotea. Maandiko inasema in the Galatians chapter number 4 and verse 2 to 3, be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Ni vizuri my sister, ni vizuri my brother, hata wakati tunapoomba Mungu akaweze kuiregesha ile ndoa yako. Ni vizuri kujiita kamkutano. Maandiko inasema be completely humble. Sometimes it is because of our pride. Inafanya tukaweze kukosana na wapenzi wetu. That's why we have, in fact, this prayer point iko na mambo mengi sana. Iko na watu wengi sana ambao walikuwa wanasema mimi tumeachana na mchumba wangu, mimi tumeachana na mzee wangu. I have noted that one prayer major, nitakuja back hapo. Pregnancy breakthrough. Kuna mtu alikuwa anasema mimi mume wangu ameniacha, ameenda hata amechukuana na mwingine. Nayo maandiko inasema hivi, it is good to be humble. Sometimes kile kinafanya tukosane kwa ndoa ni kukosa unyenyekevu, ni kukosa kuwa gentle. Wakati mwingine kiburi tu inatujaa. Unapata hata tu mmekosana kwa sababu wewe umeshindwa tu kuwa mvumilivu, being patient. Sometimes it is good to bear with one another. Tunaishi wakati ambapo kuna pressure nyingi sana. Unapata pande hii na pande hii. Kuna mambo mengi sana. Mama Favor, ukae hapa. Nikimalizana na hizi prayer points, I'll come to the prayer points ambazo ziko hapa. Usiondoke. Na pia prayer major uhakikishe umeirudia. Nikimalizana na hizi, maana hizo sijaona hiyo yako hapa kwangu. Tutaingia katika ile prayer point. The Bible says in the book of Matthew 19 and verse 6, therefore what God has joined together, let no one separate. Kwa hivyo sisi wenyewe tunastahili tujiite kama mkutano, maana kuna Mungu ambaye alianzisha familia na mapenzi yake ni tuishi pamoja katika upendo ama katika mapenzi. Lakini lazima pia hata sisi tuelewe, pengine ni mimi nimechangia hata mpenzi wangu akaweza kutoka. Wakati mwingine vitu vidogo vidogo tunavyofanya, wazee wenzangu na wamama wale tuko katika ndoa, mambo mengine tunafanya viburi, kiburi ingine tuko nayo ndio inafanya hata ndoa zetu ziweze kuangamia, lakini tunaamini Mungu anaenda kuregesha hizo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Let us pray. Lord, restore peace, restore love, restore unity in marriages. Heal the broken hearts, my Father and my God. Rebuild the trust that has been broken in the lives of these two people. And let your love reign again in our marriages. Our Father, we know you are the author and the finisher of everything. You are the author of marriages. And you intended us to be in our marriages forever. Lord, I pray, because of the broken relationships, because of the broken marriages right now, kama vile watu wako wameniandikia Bwana, ninaomba ukaweze kuleta urejesho katika hizi ndoa ambazo zimevunjika. Wacha Bwana ukalete mapatano mahali Bwana kiburi chetu kiliweza kuchangia. Bwana, tunanyenyekea mbele zako. Tunakiri dhambi za kiburi, tunakiri dhambi za kujiona, dhambi za tamaa. Zingine zilifanya tukaweze kutoka kule nje, tukaweze kusababisha ndoa zetu kuvunjika. Bwana tusaidie, maana sisi ni wanadamu, tunakutumainia Bwana na tunakugojea, maana wewe ni mwaminifu. Wacha ukatende jambo Bwana, wacha ukashuke, wacha Bwana ukashughulike katika hili hitaji kwa ajili ya hawa wote wameandika. Bwana, hawajaandika kwangu maana niko na uwezo wowote, lakini wameandika maana wanajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatenda. Wacha Bwana ukatende. Tunaamini katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tumesema amen. Sema amen. Na ukiingia hapa tulisema una tap the screen. We are in prayer mood. Ni kuomba tunaomba. My brother Sami Kioneki, how are you? Sijui kama ni yule Sami Kioneki mwenye nilijua ile miaka ya kitambo. Pengine you can confirm. We are in a prayer mood and we are in our prayer point number 4. Wakati nilikuwa napitia prayer items za wale watu ambao wamenitumia, niliweza kuconsolidate yale mambo niliweza kuona. And my prayer point number 4 yenye niliona kwa hizi, niko na karatasi iko hapa, nilikuwa nasema ya kwamba more than 25 people ndio wamefanya nikaweze kuingia hapa ili tukaweze kuomba kwa pamoja. A stoppage of premature and repetitive death. Yaani kuna watu katika familia zao wamekuwa wanapitia watu wanakufa wakiwa umri wao haujafika. Na unajua intention ya Mungu ni tuweze kuishi hadi tuweze kutosheka na maisha. Mungu alikusudia tukaweze kuishi hadi tuweze kutosheka na maisha kabisa. Lakini mpango wa shetani nao ni mbaya, anakuja kuleta vifo vya mapema ili tukaweze kuondoka kabla tuweze kutimiza malengo ambayo Mungu aliweza kuleta. Na kwingine unapata kuna repetitive deaths, vifo vinavyoendelea every year ama every month unapata kuna mtu anaondoka katika ile familia. And the Bible says in the book of Psalms 118 and verse 17, we are prophesying, I will not die. I don't know how many people are saying this. I will not die, but live and will proclaim what the Lord has done. Somebody say amen. I will not die, but live and will proclaim what the Lord has done. Psalms 91 verse 16 says, with long life I will satisfy him and show him my salvation. Huyo ni Mungu ambaye anaongea. Anasema ya kwamba atahakikisha tumeweza kuishi maisha marefu na tuweze kuona wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. And so I want us to pray about a stoppage of premature death, a stoppage of repetitive deaths in our families katika jina la Yesu Kristo. Father, I destroy every pattern of untimely death in our families. Preserve our lives, O Lord, and let your covenant of life stand. You have said with your word in the book of Psalms 91 and verse 16 that with long life you will satisfy us and show us your salvation. Tunachukua haya maneno katika imani na tunavujavuja kila mpango wa shetani. Pengine ulianzishwa na mababu zetu tulipokuwa hatujazaliwa, wakasema ya kwamba kuna kiwango cha miaka ambayo hatutapita. Wengine ni nguvu za uchawi, wengine ni nguvu za kuzimuni, lakini nikiwa mtumishi wako na kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, ninaharibu every pattern of premature death, of repetitive deaths in our families, in the mighty name of Jesus. And I declare, as you have told us with your word in the book of Psalms 118 and verse 17, that we shall not die, but we shall live to proclaim your goodness. My Father and my God, we take this word as a portion and we own it. In the mighty name of Jesus, we do pray and we give thanks. Somebody say amen. Sema amen. We are still praying. We are in our prayer point number 5. There are some people who are talking about having favor in their businesses. Kuna wengine walisema ya kwamba wanahitaji favor ya kuuza They are selling their plots. Wanauza sehemu za mashamba ili wakaweze kupata mapato, wakaweze kufanya 1, 2, 3. And now I have combined this one into one. I want to speak favor in every business that we are undertaking in the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of Psalms 90 and verse 17, may the favor of the Lord our God rest on us, establish the work of our hearts. May the favor of the Lord our God rest on us, establish the work of our hearts. Hivyo ndivyo maandiko inasema. And the book of Proverbs 16 and verse 3, it says, it is almost a memory verse. Commit to the Lord whatever you do, and he will establish your plan. And let us pray. Lord, let your favor rest upon our businesses. Bring customers, bring opportunities, bring increase, bring divine enlargement. Lord, I pray for favor for these who are trusting you to sell some plots so that they can sort out some bills, my Father. I pray for favor from the east to the west, from south to north. Mungu wangu na Baba yangu, naomba ukawatumanie, naomba ukatutumanie, naomba Bwana ukashuke, ukatende, maana wewe ndiye tunategemea. Tunaomba kibali chako kwa kazi za mikono yetu, biashara zetu, kazi za mashamba yetu. Tunanena kibali hata mahali tumeajiriwa Bwana, tunahitaji kibali chako katika huduma, tunahitaji kibali chako katika mahusiano, tunahitaji kibali chako Bwana in our every area. For this we pray, trusting in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Somebody say amen. We are still in our prayer mode, and I am in the prayer item number 6. We are going to pray about eradication of sicknesses, be it ourselves, our spouses, our children, our relatives, our churchmates, wale majirani tunaoishi pamoja na wao. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kuondolewa kwa magonjwa yote katika maisha yetu. The Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 30 and verse 17, but I will restore you to health and heal your wounds. But I will restore you to health and heal your wounds. That is God who is speaking. Isaiah 53 and verse 5. By his wounds we are healed. Kupitia majeraha ambayo alipitia, kupitia viboko ambavyo Yesu Kristo aliweza kupitia, sisi tuko na uponyaji, sisi tumeponywa. And I want us to pray, Heavenly Father, stretch forth your healing hand and remove every sickness and every disease. Let your health and wholeness manifest itself in our bodies, the bodies of our spouses, the bodies of our family members, the bodies of our children, the bodies of our parents, the bodies of our churchmates, the bodies of our village mates. Lord, we pray as we rise against every type of sickness yenye Bwana inajulikana na yenye haijulikani.
Tunakana, tunatangaza damu ya mwanao Yesu Kristo ikaweze kuosha uchafu wowote ambao uko katika miili yetu, ambao unaweza ukatuletea magonjwa ambayo tunajua na ingine hatujui. Tunatangaza afya yako kama vile maandiko yamesema katika kitabu cha Yeremia 30 and verse 17, that you will restore us to our health and you are going to heal our wounds. We take these words and we honor them prophetically. The Lord, we shall not be sick, but we shall be healthy and strong to continue to serve you. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Somebody say amen. So we are still praying. I am in prayer point number 7. Na ninasema ya kwamba, na ninarudia, hizi niliweza kuconsolidate kutokana na hawa watu ambao Mungu aliwafanya wakanitumie their prayer items, na kwa hivyo hata wewe nitakuelezea vile unaweza tuma yako, na tuwe na wakati wa kuweka imani zetu pamoja na kuomba. My prayer point number 7 according to the summaries is job provision. Kuna watu ambao wanaamini Mungu kwa sababu ya kazi. The book of Isaiah 22 and verse 22 says, what he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. Ya kwamba kile Mungu ameweza kukifungua, hakuna mtu, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mchawi anayeweza kufungua ama kufunga kile Mungu amefungua ama amefunga. Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Psalms 37 and verse 25, David says, I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken. Kwa hivyo tunaenda kuamini huyu Mungu ambaye huwa anaweza kufanya mambo akaweze kufungua milango ya kazi kwa wale wote wale wameniandikia, na wewe uko hapa, na wewe utafikiwa na hii video ya kwamba kama unaamini Mungu akaweze kufungua mlango wa kazi. Father, in the mighty name of Jesus, we pray that you may open doors of employment, doors of divine opportunities. Direct us to the right job and bless the works of our hands in the mighty name of Jesus. David, your servant, says that he was young and he was old, but he never saw a person who trusted you forsaken. Our Father and our God, we know you are a God who makes a way where there is no way. Jehovah, I pray that you are opening doors of various types of jobs for your people. Hawa Bwana Mungu wangu wameandika hapa ya kwamba wanahitaji milango ya kazi ikaweze kufunguka. Nikiwa mtumishi wako Bwana, ninatangaza milango ikafunguke, milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Now, Father, we do pray, believing in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And somebody said, amen and amen. I am in my point number 8. I was able to consolidate 8 points. And this is freedom from debts. Yeah. Kuna watu, na najua tuko wengi, tunadaiwa pande hii, kuna madeni, unapigiwa na sacco, unapigiwa na bank, unapigiwa na wamama wa kikundi, unapigiwa na wazee wa hiyo chama yenu. Madeni yamejaa. Yule mtu wa duka anakupigia, mtu ambaye anakupea maziwa, lakini kuna Mungu ambaye huondoa watu wake katika madeni. Maandiko inasema in the book of Deuteronomy 28 and verse 12, That you will lend to many nations, but you will not borrow from none or from them. And I want to speak this word. The Bible says in the book of Deuteronomy 28 and verse 12, you will lend to many nations, but you will not borrow from them. The book of Proverbs 22 and verse 7 says, the borrower is a slave to the lender. Unajua, wakati mwingine najua hatuombi, hatukopi kwa sababu Mary Charles, usiondoke kama sijakuombea. Hakikisha kwamba nikimalizana na hizi prayer items, niko ya mwisho, utaniandikia hapo kile unahitaji nikuombee. Deni huwa inakufanya ukuwe mtumwa wa mtu yule ambaye amekukopesha. Na kama vile maandiko imesema katika kitabu cha Deuteronomy 28 and verse 12, that we are going to be the lenders and not the borrowers. Kwa hivyo wewe ambaye umekwama katika madeni, wale ambao tumekwama katika madeni, nataka tukaweze kuunganisha imani zetu pamoja na tukaweze kuamini huyu Mungu, maana ni mwaminifu na anaenda kutenda mema. Father, in the mighty name of Jesus, deliver us from every burden of debts. Provide financial wisdom to us. Oh, my Father, I pray for divine provision in our lives. And give us the strategies to live in freedom from debts. Because of the situation in our lives, we have found ourselves in various types of debts, and we are like slaves to our lenders. Deni zingine Bwana hata ni za aibu, zinafanya hata tuwezi tukapita mbele za watu. Lakini Bwana Mungu wangu, ninakulilia kwa ajili ya watu wako na kwa ajili yangu Baba, katuondolee maroho ya madeni, katuondolee mizigo ya madeni. Tunakuhitaji Bwana, ukatukoboe. Wewe umesema ya kwamba tutafanyika watu wa kupeana mikopo, lakini sio wa kuchukua mikopo. Tunalichukua hili neno na Bwana tunakutumainia, maana tunajua wewe ni Mungu na wewe unaweza ukatuondoa katika haya madeni. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Sema amen. Sasa wale walikuwa wanataka niwaombee, tafadhali andika hitaji lako hapa ili niweze kuliona. Ili niweze kuliona na tukaweze kuomba kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Niandikie tu saa hii, niko karibu kuondoka, wakati wangu umeisha. Tunaamini Mungu pamoja, tumekuwa katika kwa maombi, wale mmekuwa hapa. Sijui nani alienda wapi. My brother ulienda wapi? Kuna mtu alikuwa ananitapia screen hapa, alikuwa anaitwa Prayer Major. Umeenda wapi? Uko wapi? Umeenda wapi? Ulikuwa umesema tuombe kwa ajili ya sijui kama ilikuwa something connected with the pregnancy. Sijui kama uko hapa unaweza confirm, maana watu wameingia wengi, siwezi nikarudi pada nyuma, lakini naona kama ilikuwa kitu kama hiyo. Ilikuwa kitu kama hiyo. Poleni, ni kama neti ilikuwa imehang kidogo.
Nauliza prayer major. Kuna mtu alikuwa anaitwa prayer major. So nilikuwa nataka kukumbuka prayer point yako ilikuwa gani tafadhali, kabla niweze kuondoka, maana masaa yangu nayo imeenda. Praise the name of the Lord. Father, in the mighty name of Jesus, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili ya wote ambao wanakugojea na wanakutumainia kwa ajili ya kupata ujauzito. Bwana, najua hili ni jambo ambalo huwa ni kero kubwa kwa watu wengi kwa sababu ya kupitia a lot of pressure from the families, from the friends and also from themselves. But my Father and my God, you says in your word in the book of Luke chapter number 1 and verse 37, what is that that is impossible that you cannot do? You say when we believe, nothing is impossible with you. You are with Sarah, you are with Hannah, and Lord, you opened their wombs. I pray ya kwamba unaenda kufungua tumbo ya kila mama ambaye anakutumainia kwa ajili ya ujauzito. Bwana ukamkumbuke, Bwana ukatengeneze njia. Haijalishi ni complication za aina gani, lakini ninanena nguvu na uwezo wako zikatembee katika system za huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nini limeandikwa na madaktari, haijalishi Bwana ni lipi ambalo ameambiwa, haijalishi familia yao wanasema nini, haijalishi ni aina gani ya wachawi waliweza kuingilia, lakini ninavuja vuja kila mipango ya shetani ambayo imeweza kuharibu tumbo za wamama wengi. Bwana, ninatangaza wakaanze kupokea ujauzito mwezi huu wa 11. Bwana, wakaanze kupokea ujauzito katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wacha ukafungue hizi tumbo ambazo zimenyamaza kwa wakati, maana wewe ni Bwana. Tengeneza njia, tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tumoja aseme amen. Amen. Tunaamini Mungu maana yeye huwa anatenda na yeye ni mwaminifu. So elewa ya kwamba God is about to do it. God is about to do it. Natangaza Mungu akaweze kufanya shughuli katika mwili wa huyu mama, huyu mwanamke ambaye anagojea Mungu akaweze kutenda katika jina la Yesu Kristo. Sijui bado kama mnanipokea vizuri kuconfirm, nisikue niko hapa najiongelesha Bwana. Confirm hapo katika comment section. Sijui kama bado ziko ama zilienda. Kama unanisikia si useme amen, sema amen hapo katika comment section. Kuna mama nimeona hapa ameitwa Mama Favor. Alikuwa anaitwa Mama Favor. Mama Favor, Mungu akukumbuke, akutendee mema na lile jambo ambalo unautumainia huyo Mungu akashuke kwa ajili ya hilo hitaji katika jina la Yesu Kristo. Mama Favor, pokea hiyo ni yako. Kuna mama mwingine amekuja hapa na sijui kama ameenda. Sijui kama nitaipata na nilikuwa nimesema asiende. Nikiipata sawa. Anaitwa Mary Charles. Mary Charles, na kuombea Mungu akakutana na hitaji lako kama vile umeamini na ukaandika hapa, whatever it is, my Father and my God, I pray that you may remember your daughter Mary Charles. In the mighty name of Jesus, I declare that it is done in the mighty name of Jesus. Sema amen. Hao wengine wako hapa, kabla niweze kutoka, sijui nani alikuwa na hitaji. Nimeweza kuomba kwa ajili ya yale nilikuwa nimetumiwa hapa. Hii karatasi unaona hapa ni watu wa Mungu walikuwa wametuma prayer request na zikafanya nikaweze kuingia mahali hapa ili tukaweze kuwa na wakati Kwa kumwamini Mungu. Na kwa hivyo kama hakuna mtu mwingine ambaye ako na hitaji ambalo alikuwa na hitaji nikaweza kulitaja, nataka kuconclude haya maombi ili nikaweza pia kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili ya wema wako na neema yako. Asante kwa muda ambao tumekuwa hapa. Asante kwa ajili ya maombi ambayo Bwana tumeyaleta mbele ya kiti chako cha enzi. Naomba ya kwamba Bwana ukakutane na kila haja, kama vile Bwana hawa watu wameandika. Hawakuandika kwangu maana wanaona ya kwamba naweza wasaidia. Ninaleta hii barua kwako Mungu wangu na Mungu wa Israeli. Hii barua Bwana ukaisome, ukaweze kukutana na mahitaji ya watu hawa kama vile nimeinakili na majina yao. Nami Bwana ninaileta mbele ya kiti chako cha enzi. Kutana na ombi ya kila mmoja hapa, kutana na hitaji hizi Bwana, ukaweze kuleta suluhisho na majibu katika jina la Yesu Kristo. Na hawa Bwana ambao wananitizama, ninaomba Bwana ukakutana na mahitaji ya mioyo yao. Najua wengine wako na mahitaji ambayo hawawezi wakataja mbele za watu, lakini Bwana kupitia imani na kupitia mafuta Bwana ambayo ulinimwagia, ninatangaza wakapokee, ninatangaza wakapokee, ninatangaza wakapokee. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Sema amen and amen. Hayo maombi yote niombee bibi yangu arudi, anaitwa Esther Nagudi. Mimi ni Ramadhan Mungasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili ya huyu ndugu Ramadhan. Kama vile ameandika ujumbe wake hapa, hajaogopa vile watu watakavyosema. Ninaita bibi yake Esther Nagudi mahali alipo, Bwana ukaweze kumregesha kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichotokea katikati ya hawa wawili, Bwana ninakivujavuja, ninakiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho, ninatangaza amani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndugu yetu Ramadhan, amini Mungu anaenda kuleta urejesho wa ndoa yako, nawe kasimame na kakae katika njia za utakatifu na utamuona Mungu. Na kama vile tuliambiwa pale, tukue wanyenyekevu, tuondoe roho za kiburi, pengine sisi ndio tunachangia mambo mengine before kuharibike. Kama kuna makosa imetokea, mpigie mke wako simu, apologize. Hata kama haujui kama ulikosa ama ulikosa, ni vizuri kuapologize katika jina la Yesu Kristo. Sijui nani mwingine kabla niweze kuondoka, maana naona masaa nayo imeenda sana. Yeah. May God remember you. Mungu awabariki sana. Tumekuwa katika maombi na nataka kumalizia kwa kusema hivi. Huwa tunakutana kila siku ya Tuesday 5 p.m. to 6 p.m. Tunasikia neno la Bwana na tunaomba kwa pamoja. Pia huwa tunakutana siku ya Sunday asubuhi 7:45 a.m. to 8:30 a.m. Tunasikia neno la Mungu na tunaomba kwa pamoja. Na pia siku kama ya leo Tuesday, huwa niko na wakati wa kuombea nyinyi wote ambao mnanifuata hapa ama katika platform zile zingine zote ambazo niko nazo. Huwa niko na wakati wa kukuombea kuanzia saa 6 hadi saa 7:30. Na kwa hivyo ni vizuri siku ya Tuesday unaniandikia ujumbe katika namba yangu 0768 999 721.
0768999721. Unaniandikia text message pale ikiwa na hitaji lako ambalo unahitaji niliombee before saa 6 iweze kufika, ndio niweze kuwa nimerecord na ndio nikiingia katika maombi niweze kukuombea. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba umefanya hivyo na Mungu atakubariki, na bila shaka tutaona matendo yake Bwana. So may God bless you. Tukutane jioni masaa ya saa 11 hadi saa 12 tusikie neno na tutabarikiwa kwa pamoja. Shalom, shalom, shalom.